Inonga.
Sawa, tumsikilize Ahmed Ally katika hili anasemaje.
Update ambayo ningependa kukupa hivi sasa ni kwamba tumeachana ama tumemuuza rasmi beki wetu wakati Henock Inonga Baka. Inonga Baka tumempiga bei kunako klabu ya FAR Rabat ya pale Morocco, na kusema ya kwamba kuanzia hivi sasa nazungumza nawe, Henock Inonga Baka ni mchezaji halali na mchezaji rasmi wa FAR Rabat ya pale Morocco. Simba Sports Club tumefanya biashara, tumemuuza mchezaji, anakwenda kujaribu bahati yake kunako nchi ya Morocco. Na huo umekuwa ni utamaduni wetu Simba Sports Club miaka na mikaka. Mchezaji anapotakiwa na klabu kubwa zaidi, Simba Sports Club huwa tunafanya biashara, hasa pale mchezaji atakapoonesha nia na yeye mwenyewe ya kutaka kuondoka klabuni kwetu, basi huwa tunamfungulia milango. Sisi sio wale wa kung'ang'ania mchezaji kama unang'ang'ania ndoa. Sisi ni wale ambao mchezaji akitakiwa mahala na mchezaji mwenyewe akaonesha nia kutaka kuondoka, tunafanya biashara asubuhi tu. Kwa hiyo Henock Inonga Baka mkataba wake ulikuwa unamalizika 2025 kwa maana ya msimu ujao, lakini kwa maslahi mapana ya mchezaji na maslahi ya Simba Sports Club tumeamua kumpiga bei na sasa anakwenda kujaribu maisha yake mengine mapya nchini Morocco. Kuhusiana na Mwamba Lusaka, leo Tusota Chama nikiri kwamba mpaka muda huu bado sijapata mwongozo mpya kuhusiana na yeye. Taarifa ambayo niko nao ni kwamba anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu, na bado sijaambiwa kama ameongeza mkataba ama hajaongeza mkataba, na sijaambiwa kama tunaendelea naye ama hatutaendelea naye. Hilo ni jambo ambalo ningependa kukuthibitishia ndugu yangu Yusuf Mkule ya kwamba bado sijapewa taarifa rasmi ama taarifa mpya.
Thank you zinaendelea ama namna gani? Maana siku mbili hizi zimepita kavukavu.
Weekend kidogo tulikuwa tunapumzika na mimi nilikuwa nimesafiri nienda zangu Norway kwa ajili ya mapumziko. Nimerejea leo Jumatatu na nimerejea na thank you ya Henock Inonga Baka. Kwa hiyo kesho Mungu akijalia, mipango mingine ya kitaasisi inaendelea. Unajua ndugu yangu Yusuf Mkule, mtusaidie kuwaambia Watanzania kwamba Simba Sports Club tunafanya marekebisho ya kikosi chetu. Tunaondoa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine tunaamini ya kwamba hawatotusaidia msimu ujao, na kuacha wale ama kusajili wale tunaamini watakuja kuirejesha Simba katika makali yake. Kwa hiyo tunaendelea na ukarabati wa Simba Sports Club.
Yes, ni Ahmed Ally huyo akibainisha kwa uzuri kweli kweli, anasema wanaikarabati Simba Sports Club na wanaondoa wale wote ambao wanaamini kwa msimu wa 24-25 hawatawasaidia. Hii ni kauli ambayo ukitafakari, Hatimu Abdul, inabidi uende nayo hii.
Inabidi tuende nayo wote, mashabiki wa Simba nao waende nayo, waishi nayo, mabango yanapanda na kushuka kila siku. Nafikiri ukija kwenye kesi specifically ya Inonga,
Ndio. Yeah.
nafikiri Inonga hakuwa sawa tena baada ya kurudi kutoka kwenye AFCON.
Yeah.
Yaani Simba walikuwa naye tu kimwili, lakini kiakili Inonga hakuwa pamoja na Simba kabisa. Kwa hiyo nafikiri hichi ambacho kimetokea lilikuwa ni swala la muda, na kama kuna kitu ambacho mashabiki pia wanapaswa kuelewa ni kwamba kwa level pia ya Afrika bado Simba na Yanga ni sehemu ambazo wachezaji wanakuja na kupita vile vile. Yaani ni kama tunasema ni daraja. Kwa hiyo watu wasije wakahisi kwamba labda mchezaji akifika hapa ndo amefika mwisho wa siku. Bado kuna level ambazo mchezaji anakuwa anazitazamia. Nafikiri pengine kilele kwa mchezaji kwa hapa Afrika labda unazungumzia kwenda kucheza katika timu yoyote kaskazini, labda akija mtu kama Ahli, Mamelodi, Esperance, hata Petro Save de Luanda, namna ambavyo wanatengeneza kikosi chao ni sehemu ambazo zina ushawishi zaidi na mwafaka wa mchezaji unaweza pia kuwa ni huko zaidi pengine kuliko kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo bado hapa ni mahala ambapo mchezaji anakuja na kupita, na kama kuna namna ambapo pengine unaweza ukawa na nguvu ya kutaka at least kujaribu kumshawishi mchezaji ambaye ana perform kwenye klabu kama Simba, kwa mfano kama Inonga, nafikiri silaha kubwa ambayo labda wa Simba wangeweza kuwa na at least nafasi ya kuitumia kwa at least kama 30% ni mafanikio ya kitimu. Yaani kama kungekuwa kuna mwafaka wa Simba kufanya vizuri na kwa namna ambavyo Inonga alikuwa na perform, basi kwa at least 30% kungeweza kuwa na mwafaka kwa uongozi wa Simba kujaribu kumshawishi Inonga kwamba nasikiliza, Tunajua wamekuja watu kutoka kaskazini, pengine kunaweza kuwa kuna mwafaka wa wewe kutaka kwenda, lakini hebu angalia kuna mafanikio tumepata, labda kuna na mradi huu kuelekea mbele zaidi kwenye namna ambavyo tunataka tuendelee kufanya vizuri hata katika michuano ya Afrika. Labda hicho ndio kitu ambacho kingekuwa na nafasi ya kujaribu kumshawishi mtu kama Inonga, lakini akitizama amekuwa na mafanikio mengi binafsi, ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana, anaamini kwamba labda pengine kwa kiwango ambacho ameonyesha ni muda wa yeye pengine kwenda kutafuta zaidi mafanikio ya kitimu, na huu ndo muda ambao anaonekana yuko katika kilele chake, yuko katika kiwango chake cha juu kabisa cha namna ambavyo anacheza mpira wake kwenye eneo la kujilinda. Kwa hiyo ameona ni vema yeye aangalie mwafaka kwenda sehemu ambazo, kwanza ukizungumzia ligi ya Morocco ni ligi ambayo ni bora zaidi kuliko ligi yetu. Kwa hiyo maana yake anakwenda kwenye ligi ambayo ina ushindani zaidi, anakwenda kwenye timu ambayo ni nzuri zaidi, au inaweza ikawa pia kwenye nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwa kipindi cha karibuni, na pengine wana project ambayo ni nzuri zaidi ukiitazama kuliko pengine ile ambayo inaweza ikawa inaandaliwa pale Msimbazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu nyingi ambazo zingemfanya Inonga mwisho wa siku aondoke, na mahala pekee ambapo Simba wangeweza kushikilia zaidi kwa Inonga ni kama kungekuwa kuna mafanikio ya kitimu kwa upande wa Simba ambayo hayajapatikana kwa miaka mitatu ambayo yeye amekuwepo. Kwa hiyo hapo tena inabidi mwisho wa siku muangalie zaidi mustakabali wa mchezaji na nguvu inakuwa iko kwake yeye na wale ambao wanakuwa wanamhitaji zaidi kwa wakati huo.
Binde, ukitazama pia maoni mbalimbali ya mashabiki, mimi napenda sana taarifa inapotoka ukipitia zile comment mbalimbali za mashabiki, lakini pia kabla ya Simba yenyewe kutoa taarifa, wakati pia tunaitoa hii taarifa ya Mwamnyeto kwamba hatokuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu 24-25, maoni mengi yanakuambia aende, aende, aondoke, tumemchoka. Hii unaitafakari vipi?
Kwa Baka
Kwa Inonga. Mwamnyeto amekaa mdomoni kweli kweli.
Inonga Baka.
Inonga. Ndio.
Ilikuwa ni ishara tosha kwamba hata hao mashabiki tayari wamechoka.
Ndio. Ndio. Yeah.
Unaweza kuwa una kiwango kizuri, unaweza kuwa una perform vizuri uwanjani, lakini mahusiano yako pia na upatikanaji wako, lakini pia kujitoa kwako, kukiondoka huko watu wanakuwa hawaoni thamani.
Yeah.
Mimi mwenyewe kuna challenge naifanya mtaani ya katwe au abaki.
Ndio. Ndio.
Watu wote niliowauliza kuhusu Inonga wanataka akatwe. Kwa nini? Kwa sababu ya hivyo ambavyo wameviongea, hatimu.
Yeah.
Tayari msimu huu naona kuna tetesi zilikuja, haumwi lakini anajivunja ili mradi tu asipatikane uwanjani. Nasikia hizo tabia, inawezekana kwa anaumwa kweli, lakini kwa sababu ishaanza hizo tabia watu wanaona bwana hii tabia yake. Kwa hiyo ilifika muda tayari yale mahusiano yake yeye na wanasimba ilikuwa imeshavurugika. Kwa hiyo hata kumwamini pia nayo ilikuwa ngumu, kwa sababu angeweza kucheza mchezo wake wa kawaida na akafanya makosa tu ya kibinadamu ya kawaida, lakini watu wakachukulia kwamba huyu bwana hataki kuwepo hapa, ameamua kutuchomesha ili. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aondoke aende sehemu nyingine. Na hizo tetesi za FAR Rabat zilikuwa ziko muda mrefu, kwamba alishamalizana nao, alishasaini makubaliano ya awali.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ni kuunganisha dots tu na hiki na kinachofika, inaonekana ni kweli yale ambayo yanatokea nyuma yanatokea. Kwa hiyo ni sehemu ya nyakati hizi za usajili. Watu wengine wana force kuondoka, watu wengine wanatamani kubaki, watu wengine hivyo wanataka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio nyakati zake hizi. Lakini kuna kitu kimoja kizuri nimekisikia kutoka Simba.
Ndio.
Kama ni kweli, nadhani wameanza sasa kwenda katika mwelekeo sahihi. Yule mwana yule bwana scout Mholanzi yule anaitwa Melsi, ni dada kitu kama hicho, Melsi. Naona amepewa nguvu sasa.
Okay.
Kama alivyosema CEO kipindi fulani kwamba atapewa nguvu, kapewa nguvu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye utampeleka mtu Simba atapita kwa yule mwamba, na yule mwamba atafanya research ya kila aina na ndiyo apitishwe kama anafaa au hafai. Kwa hiyo yule sasa hivi ana nguvu ya kusafiri sehemu yoyote, na kama ameona mchezaji atamwangalia mchezaji, lakini ataenda kwenye klabu, na si anaenda hadi kwenye klabu za upinzani kumuulizia, vilabu jirani, hadi mashabiki kwenye nchi husika kwenda kumuulizia ili wapate mtu sahihi. Kama taarifa hizi ni za kweli, maana yake watu wameanza kuwa serious.
Ya, basi nafikiri ni jambo zuri na itakuwa anashirikiana vizuri zaidi na Magori. Atakuwa anashirikiana vizuri zaidi na Magori.
Lakini sasa hivi pia kuna mwamba yuko Kongo.
Ndio.
Bwana jaribu tena.
Ndio.
Yupo Kongo. Kaenda kufanya jambo.
Amemfuata Elie Mpanzu. Haya, sawa, hilo tusubiri.
Za ndani sasa hizo.
Liko ndani ya Simba hilo, tusubiri Elie Mpanzu. Mambo hayo bana. Haya, sawa. Nasri, kwa haraka haraka tu, katika miaka ya hivi karibuni, unafikiri kuna beki yoyote Wa kigeni ambaye ametua katika ardhi hii ya Tanzania mwenye level za Henock Inonga Baka au kwa ujumla wake katika ligi yetu katika misimu hii mitatu karibu mfululizo?
Wa kigeni nusu ya msimu huu Fuentes, yule ambaye amekuja Azam FC.
Azam FC.
Yes, yule tena sio tu kwenye level, inawezekana hata akawa ahead ya Henock Inonga kisifa. Jamaa ana nguvu, hewani anaenda akiwa na mpira mguuni, hapo ndo ambapo naamini anamzidi sana Inonga. Miguu yake yote miwili inafanya kazi, ana uwezo mkubwa sana wa kuupasi ule mpira. Kwa hiyo huyo peke yake naweza nikamweka juu ya Inonga, lakini ukimuondoa Fuentes wa Azam FC, Henock Inonga amekuwa beki imara sana. Nafikiri msimu wake wa kwanza ama wa pili alikuwa beki bora wa ligi yetu hapa. Kwa hiyo katika hiyo misimu mitatu ambayo amedumu kwenye ligi yetu hapa, kuna msimu mmoja ambao amekuwa bora, amekuwa beki bora kwenye ligi yetu. Hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo Henock ni imara sana. Tena amekuwa beki bora kwenye timu ambayo inaonekana ilikuwa haipo sawa, shape nyingi sana ndani yake, lakini bado yeye ameweza kuonyesha ule ubora wake, na hajaonyesha tu ndani, hata kwenye michuano ya barani Afrika ameperform kwenye ngazi ya juu sana. Ana kasi, ana nguvu, tackling zake, timing yake ni nzuri sana. Hadi kuitwa kwenye national team ya Congo haiji kwenye bahati, haitokei kwa bahati mbaya. Tena sio tu unaitwa kama sehemu ya kikosi, unaenda kwenye national team ya Congo, kuna wachezaji ambao wanatoka wengi barani Ulaya, then wewe unaenda kuanza kama sehemu ya kikosi cha kwanza. Hiyo haiwezi kutokea bahati mbaya, inatokana na ubora wa mchezaji binafsi. Kwa hiyo Inonga amekuwa mchezaji mzuri sana. Nafikiri hapa mwisho tu ndio legacy yake kidogo imeharibika.
Yeah, ni kweli.
Tena hata kuharibika kwake pia inawezekana pia kukawa kuna sehemu ambayo imetokana labda na uongozi wa Simba. Kwa ajili baada ya ile ya AFCON, Inonga alivyoperform kwenye ngazi ya juu, kukawa kuna taarifa za wazi kwamba FAR Rabat wanamhitaji.
Yeah.
Sasa inasemekana baada ya hizo taarifa kuwepo ni kama alikutana na ukinzani kwenye